Anaposhuka kwa namna ya Roho Mtakatifu, anaachilia nguvu ya uwezesho ndani. Kujizuia kwenye mambo ya dhambi, unajikuta sasa unaweza kujizuia. Ulikuwa unaweza sasa kuomba, unajisogeza hata muda na majira yanasonga, unajikuta unaweza. Kanisa ambalo limejikuta limejazwa Roho Mtakatifu linayaweza yote kwake yeye awatiaye nguvu. Huyo anayewatia nguvu si mwingine, ni Roho Mtakatifu, ni Roho wa Bwana, ni Roho anayeishi ndani ya mtu kumwezesha. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku hatujawahi sikia. Ngoja nifafanue, nimeongea Kiingereza. Wanasema hatujawahi sikia habari za Roho Mtakatifu. Hatujawahi sikia. Wale watu wa Efeso wakasema, hapana Paulo, hapana mpendwa, hatujawahi sikia hata kuhubiriwa mahubiri yenyewe hatujawahi sikia hata siku hii moja. Haleluya, haleluya. Usije ukasema hujawahi sikia. Nimekuletea habari njema za Yesu Kristo. Arepasheterebosa riapayandorobosa riakapayakosekete. Nimekuletea habari njema, wewe ambaye umeamini, wewe ambaye hujawahi sikia habari za Roho Mtakatifu, ya kwamba yupo Roho Mtakatifu ambaye anawagusa watu wake, akiwashukia anawawezesha. Haleluya, anawatia nguvu. Haleluya, anawapa ujasiri. Haleluya, anawawezesha kutangaza habari njema za Yesu. Hakuna aibu tena, hakuna unyonge tena, hakuna udhaifu wa kusita sita kwamba mpaka ubembelezwe waseme we na sauti yako hiyo tunakutegemea sana kwenye kwaya, tuna mpaka wakupambe ndipo uinuke uanze kumtumikia Mungu. Waliojazwa Roho Mtakatifu, kuna msukumo ndani unaowasukuma, unaowabidisha, unaowasogeza mbele. Wasipotumwa wanajituma. Yuko Roho Mtakatifu anayeweka wivu ndani yao katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wasipotiwa moyo, lakini yuko anayewatiwa moyo, Roho Mtakatifu. Wakitenda kazi ya Bwana, wanaporudi nyumbani wanajikuta wamepata furaha, wamefurahi kwa sababu wamemtumikia Bwana. Haijalishi mchungaji amewaona, mzee wa kanisa amewaona, hawajawaona, hajui kama watu wamewaona hawajawaona, lakini wanajua yuko mmoja amewaona, aliye juu Bwana. Repayatorobosenterebosa. Wanamshukuru Bwana, wanapata furaha ndani yao, wanapata amani ndani yao, kwa sababu Bwana ameingilia kati huduma yao. Haleluya. Sije ukasema sikusikia. Nimekuletea taarifa, taarifa rapia kosa tarabosa za Roho Mtakatifu. Nimekuletea taarifa uzijue, uzifahamu, na kama unazifahamu upate maongezeko ya ufahamu ndani yako. Jesus my Lord. Yes, yes, yes. Anasema haleluya. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Najua Yohana alikuwa anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yenu, tubuni dhambi zenu, rejeeni kwa Bwana, ee Israeli. Anawaambia Israeli, anawahubiria Israeli. Israeli wanatambua njia yao wamekosea mbele za Bwana, wanamrudia Bwana. Wanapomrudia Bwana, Yohana anawabatiza kwenye maji. Wanapomrudia Bwana, anawabatiza kwenye maji. Maana yake ni ondoleo la dhambi. Maana yake wanajiungamanisha na Bwana. Maana yake Utu wa kale, maana yake wanazika matendo ya kale. Ubatizo wa Yohana ni kuitika kusema ndiyo Bwana, nimekosa, niko hapa. Yohana anawabatiza, anasema Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Anawazika kwenye maji, anawatoa, wanazika dhambi zao na wanafufuliwa katika upya, katika nia mpya. Lakini swala la kuendelea na ile maamuzi yao inakuwa changamoto, ni mpaka uwezesho wa Roho Mtakatifu ndani yao ili awasaidie, ili awawezeshe. Haleluya.